Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko ameagiza askari polisi waliofanikisha kukamatwa kwa shehena ya madini iliyokuwa ikitoroshwa kinyume cha sheria kwenda nchini Kenya na mtoa taarifa kupewa milioni 5 kila mmoja, hatua inayolenga kuthamini uzalendo walioonyesha ukiwemo wa kuweka mbele maslahi ya Watanzania. Mwanahabari wetu Asraji Mvungi ana taarifa zaidi.
Bwana Biteko ametoa maelekezo hayo jijini Arusha baada ya kukutana na askari waliokamata madini hayo ambao wanadaiwa kukataa rushwa ya mamilioni ya fedha.
Watanzania wengine wote wenye taarifa na utoroshaji watupe taarifa. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Wizara ya Madini, wewe mwenyewe kupitia ofisi yako na RPC tutampa shilingi milioni 5 kama zawadi ya kujitoa kama Mtanzania mzalendo aliyeamua yeye mwenyewe kutoa taarifa kwa vyombo vyetu, kwa jeshi la polisi. Na vijana hawa ambao wamefanya kazi, ninaomba watambulike, na sisi Wizara ya Madini na wao tutawapatia shilingi milioni 5.
Askari hao walifanikisha kukamatwa kwa madini hayo mbalimbali ya vito ikiwemo Tanzanite ambayo kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Jonathan Shana amesema yana uzito wa kilo 31.1 na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900 yaliyokuwa yanasafirishwa kwa basi la abiria la kampuni ya Perfect yenye namba za usajili T719 AAC linalotoka Arusha kwenda Nairobi nchini Kenya.
Na niwahakikishie Watanzania hakuna atakayesalia, iwe ni ndani ya wilaya hii, ndani ya mkoa huu, nje ya mkoa huu, hata kama umeenda nje ya nchi. Niwatake wale wote wanaojua wanahusika na haya madini wajisalimishe mara moja kwa jeshi la polisi au sehemu yoyote. Tayari hawa tuliokamata wamewataja.
Tukio hilo la utoroshaji wa madini limetokea wakati serikali inafanya jitihada kubwa ya kufungua masoko ya madini katika maeneo mbalimbali likiwemo lililofunguliwa hivi karibuni katika mkoa wa Arusha. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.